Moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa tujue kuwa Mwambino na familia yake wote ni malaya. Mwambino na familia yake wote ni malaya. Yani wana tabia za hulka za umalaya. Mwangalie yule ambaye alikuwa ameoa mwanamke mwenye maini, matokeo yake alimchezea mtoto watu akamdhihaki. Huyu mdogo wao anajiita Tosi, ni mchafu wa kupitiliza na ndio kuadi namba moja ya Mwambino. Tufanyeje tumsaidie Mwambino? Tumtenge. Tumtenge! Tumtenge. Mimi nimekuwa na urafiki naye wiki moja, ndoa yangu imeharibika. Ndio mjue kuna baadhi ya marafiki hawafai kuwa nao. Nimekuwa na urafiki na Mwambino wiki moja, ndoa yangu imeharibika. Imagine. Imagine, nimekaa na Alikiba miaka 24, ndoa yangu haijaharibika. Nimekaa na Harmonize miaka 28, ndoa yangu haijaharibika. Nimekaa na Mwambino wiki moja tu, ndoa yangu imeharibika. Tuchague marafiki. Na hii ni call to action kwa Jux. Mwambino sio mtu wa kuigwa. Mwambino ni wa kutengwa. Call me Diadora representative kutoka kwa Jayrutty hapa Tanzania, kuanzia juu mpaka chini. Milioni 24, milioni 24 imepotea Januari hii. Hala.
Mwijaku amekuwa akiwapa warning wasanii akisema amekuwa na Alikiba kwa miaka mingi sana, lakini ndoa yake haikuweza kuvunjika. Amekuwa na Harmonize pia, lakini ndoa yake haikuweza kuvunjika. Lakini kwa sasa amekuwa na Diamond, mahusiano tu kidogo, ndoa yake ikavunjika. Kumbuka Mwijaku amekuwa akicomplain sana akisema bibi yake ama mke wake ameweza kumtoroka na amekuwa yuko pale peke yake, lakini kwenye hii video ameifanya akimkemea Diamond Platnumz akisema yeye anafanya umalaya fulani, na sasa amekuwa akimuita Diamond Platnumz Mwambino, na ameweza kukua akizungumza ile maneno na akaweza kukua akimuona Jux, Juma Jux, akimwambia ukijaribu kukaa na mtu huyu anajulikana kama Diamond Platnumz, ndoa yako itavunjika. Na pia anamwambia Diamond Platnumz ni mtu ambaye sio wa kumuiga hata kidogo. Kumbuka Mwijaku tunamjua pia yeye ni mtu ambaye anapiga kiki, lakini hii imeonekana ni tofauti sana na watu ama Diamond akiona ni kama amekuwa disrespected manake ya maneno ambazo Mwijaku amezifanya. Kumbuka pia kuna entertainment siku zote, na unapata kwenye entertainment akukosi mambo ambazo zinakuwa ni za kuchangamsha entertainment. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media. Great in Greatness.